Mimi ninaamini kitu kimoja, kutokana na mpasuko na nature ya uongozi wa klabu ya Simba ulivyo, chochote ambacho utakisikia nje ndivyo kilivyo, ni swala la muda tu. Lakini pia haitakuwa kazi rahisi sana kumrelease Matola, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba yeye sio tatizo. Tatizo linajulikana liko wapi. Na kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, 2000 wakati Mo anatoka nadhani Uingereza anakuja Tanzania, anakuja kuitaka Simba, akawa anataka kuweka bilioni 18, watu wako kuna certain amount na kitu kama hicho, kukawa na mpasuko fulani hivi pale umetokea. Kwa hiyo haya yanayoendelea kwa wale wakongwe wenzangu na mimi ambao wanafuatilia hivi vitu, wakirudi nyuma 2000 ni copy and paste. Kwa hiyo kuna kikundi cha watu sehemu kinapigisha tu shoti ili kuhakikisha kwamba ajenda zao fulani fulani zinakwenda ama mambo yao binafsi fulani yanakwenda. Sasa changamoto ya Simba sio Matola peke yake. Changamoto ya Simba ni uongozi na management yote kwa ujumla. Yaani makocha hawa ni sehemu ndogo sana, na watu wanaomng'ang'ania Matola ama wanaomzungumzia Matola hawamzungumzii kwamba Matola ni tatizo mama, ni sehemu ya tatizo. Na ndio maana hata ndani ya vikao hivi ambavyo vinafanyika, kwa sababu ni Tanzania peke yake wanachama hawajui kwamba klabu yao kulikuwa na kikao. Ni Tanzania peke yake ambao wanafanya jambo hili, wanafanya mambo kama mambo ya siri siri, kitu ambacho sio sawa. Manchester United bodi yao ikikaa, wanachama wote wanapewa taarifa sawa sawa, yaani ni vitu vya kawaida. Lakini kwetu sisi, kwa sababu kuna mambo fulani fulani ambayo ukifanya kikao na watu wakijua watakuuliza, kikao kilikuwa kinahusu nini na mmetoka na maazimio gani? Sasa kwa sababu yanakuwa hayako moja kwa moja straight, ndo kunakuwa na hiyo janja janja ya kukwepesha, hiyo atasema hicho atasema hichi, lakini mwisho wa siku hivyo vitu vipo. Mimi niseme tu kikao kilikuwepo kama ambavyo watu wanasema na kama ni tetesi wanavyosema, lakini uhalisia hayo mambo yapo. Na moja ya mambo ambayo yamejadiliwa pia ni baadhi ya namna gani ambavyo wanatengeneza haya mazingira na kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanayoendelea sasa hivi yanakuwa stable. Ni ngumu haya mambo kuwa stable kwa sababu hawagusi kiini cha tatizo, wanagusa matawi ya tatizo. Kiini ni structure nzima ya uongozi, haifai, inatakiwa akili mpya. Hebu piga mahesabu toka umeanza kufahamu uongozi wa Simba, ni nani mpya ambaye yupo sasa hivi ambaye unamfahamu wewe? Kama unaweza uka-assess ukaangalia, hakuna sura mpya. Ni Juma kuitwa fulani ama Abduli kuitwa Duli, fulani kuitwa jina, yani ni mabadiliko tu kwamba chukua wewe, kesho kutwa chukua huyu, yani tuna rotation iko mule mule ndani. Kuna kitu gani hapo? Yani kuna maslahi gani binafsi yanafichwa hapo kati kwa ajili ya benefit ya nani? Kwa hiyo kwa Matola kusemekana kwamba anafukuzwa, wala haitakuwa story mpya, ni sehemu tu ya viongozi kutafuta chaka la kujifichia, kwa sababu makelele mengi yamepigwa hapo. Pale Simba nilishasema tena, hata aje Jose Mourinho wa 2000 huko au aje Pep Guardiola, sio mgunda mnene, hapana, aje Pep Guardiola mwenyewe kutoka Uingereza wa Manchester City, bado hatatosha mboga. Sio kwamba Simba ina wachezaji wabaya sana, no. Mfumo wa viongozi na namna ambavyo wanaishi ndo mazingira hayo yanatokea. Kwa hiyo lawama nyingi atapewa kocha, atapewa kocha huyu, atapewa kocha huyu, atapewa kocha huyu. Simba hii ilifika kipindi kwa walikuwa na jezi moja kaukani kuvae. Kama unakumbuka 2000 babu hiyo. Jezi moja. Wazee wakamjia juu Mo akaambia ukienda kununua jezi siku nyingine uje utuambie na sisi twende. Sio unaenda kununua tu jezi. Hiyo ngoma kaukani kuvae. Mnapiga mechi leo zinafuliwa mnaenda kusa. 2000 hapo juzi tu. Kwa hiyo mambo yanaendelea sasa hivi ni mwendelezo tu wa pwagu na pwaguzi, namna gani ambavyo haya mambo wanayapiganisha, wanatengeneza. Yaani hawa wanazalisha tatizo wenyewe, alafu wanaitafutia solution wenyewe ili watengeneze credibility. Sasa kwa namna ambavyo maisha yamebadilika sasa hivi kuishi katika mfumo huo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kweli. Ni kweli kabisa, na kuhakikishia ni kweli kabisa.
Wiki inayokuja haitaisha, taarifa kwa umma utaiona. Inawezekana hata weekend hii tukamalizana na Matola. Lakini anayekuja ni nani? Na anayebaki ni msafi ambaye atampokea huyo mtu anayekuja mpya. Isije ikawa tunamsafisha nguruwe afu tunamweka katika banda lenye matope. Bado atakwenda kudiba tu kwenye yale matope. Kwa mwisho wa siku, tatizo mama liko wapi? Tatizo hilo ndio liangaliwe. Sio tu shape shape tu huku nje, tupake pake rangi nyumba, lakini huku ndani hofu dhoofu hali.
Hauoni kana kwamba kama hizi taarifa ambazo ni tetesi kama ni za kweli za kuachana na Selemani Matola, hauoni kana kwamba kama uongozi utazichukua ni shinikizo kwa mashabiki?
Kwa sababu wao wenyewe pia wanajua hawako salama, kwa hiyo lazima watafute namna ya kuwaridhisha mashabiki. Tunaelekea kwenye uchaguzi, sio?
Kwa ni shinikizo la mashabiki
Tunaelekea kwenye uchaguzi, sio? Tunaelekea kwenye uchaguzi.
mwakani.
Kesho kutwa tu hapo, ukisema mwakani unaonekana kama mbali. Kesho kutwa tu hapo uchaguzi, sio? Kwa namna yote wapiga kura lazima waridhike, na wanaridhika vipi? Unacheza nyimbo wanayoicheza wao. Kwa hiyo hata kama Matola akifukuzwa, atakuwa ni ile scapegoat au mbuzi wa kafara ili kuwaridhisha hawa. Tukae pale, tupige kura mwana fulani mitano tena.
Kwa hiyo unadhani kwamba shida ya Simba ni
Narudia tena. Structure nzima kutokea juu haiko sawa. Kuanzia huko juu kileleni, huko juu kabisa. Mpaka wanakuwa, yani anza na yule mtu wa juu kabisa, kama ni mwekezaji, sijui ni rais wa heshima, sijui ni tajiri, sijui nani, kuanzia huko juu mpaka unakuja kukuta makocha hapa chini na benchi lao la ufundi na madaktari na kila kitu. Hapa shida ndio iko hapa tu. Hapa tu. Ukiweza kutengeneza hapa, huku chini kila kitu kinakuwa stable. Kwa hiyo wao wanachokifanya badala ya kudili na huku juu sasa kunapoonekana ambapo ndio kuna matatizo makubwa, anadili na haya matatizo madogo madogo hapa chini. Ndio maana Simba amefukuza makocha ngapi mpaka sasa? Hebu tujiulize. Simba amefukuza makocha wangapi?
Wengi
Kuna Benchika, kuna Fadlu Davids, kuna Matatu, kuna huyu kocha anaitwa nani bwana huyu? Kwa ni Mfaransa kama sio Mspain.
wanazungumza Patrick Aussems
Kuna Ausen, chana huyo unaongezea. Kuna Robertinho. Kuna yule mwingine alikuwa kabla ya Robertinho. Sita hao. Kwa haraka haraka makocha kama 9. Si ndio? Makocha kama 9. Hebu mimi na wewe tujiulize. Katika hawa makocha 9, ni kweli kabisa wote ni wabaya? Wote hawafai? Ni kweli? Nikupe mfano ulio hai. Morocco wakati amekabidhiwa timu kama caretaker kwa ile mechi ambayo Matola alikuwa anashindwa kusimamia, sio? Alivyoenda kusimamia ile timu baada ya kumaliza ile kazi aliyopewa, alisema nini Morocco? Kuna mambo mengi sana humu ndani yako sawa. Huyo ni mtu ambaye amepewa timu hata hajamaliza mwezi, hata wiki mbili kukaa na ile timu, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Kama mtu anaweza akaja ndani ya muda mfupi tu akajua kwamba hakuna umoja, hakuna chochote kinacho, yaani ndani hakuko sawa. Nyinyi ambao mnaishi huko ndani hamfahamu hilo swala. Kwa hiyo mimi nasema hawa makocha wote, alafu viongozi wasichokijua wanaharibu reputation ya klabu ya Simba, kwa sababu hawa makocha wote huwa wanazungumza, wanawasiliana. Simba itakuja kukosa wachezaji wazuri wakubwa, sio kwa sababu hawana pesa. Pesa wanazo, lakini wachezaji wanajua kabisa ukienda pale kuna mlolongo mwingi, kuna longolongo nyingi. Nakupa mfano ulio hai, na hii kila siku nasema, hata viongozi wa Simba wanaweza wakatoka wakaja kuthibitisha hili. Simba walikuwa wanamtaka Yasin Kouma. Mtu wa kwanza kuzungumza naye alikuwa Djigui Diarra. Bro, natakiwa na klabu moja Tanzania hapo inaitwa Simba. Lakini pia kuna ofa ya klabu hii hapa ambayo upo wewe, ila walionianza mimi ni hawa. Dau lao ni hili, lakini hawa dau lao kana baba, sikiliza mwanangu, fuata hicho alichokupa kijani na njano, utanishukuru baadaye. Vipi kuhusu makocha ambao wanawasiliana? Kocha ambaye anatakiwa na Simba leo akimpigia simu Pantev, Pantev atazungumza nini kuhusu Simba? Akizungumza na Fadlu Davids, Fadlu Davids atazungumza nini kuhusu Simba? Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatengeneza bomu ambalo Litakuja kuwatafuna wenyewe katika mfumo wao maisha ya kila siku, na wale ambao wataachiwa timu itakuja kuwagharimu kuwaaminisha watu kwamba mfumo umebadilika mpaka wapate credibility.
Kwa kiuhalisia, kama Simba inahitaji kufanya vizuri, itabidi kwenye uongozi wafanye marekebisho makubwa.
Marekebisho makubwa mno. Ijulikane tajiri mipaka yake ni ipi, anafanya nini, anaishia wapi, anapita wapi, mwenyekiti ni nani, anapita nini, katiba yake ni ipi, bodi ya wadhamini inaundwa na nani, wanachama wana nguvu gani, kwa sababu hakuna namna yoyote huyu ambaye anamiliki 51% akawa hana nguvu kwa sababu eti kuna mtu anaweka pesa. Niamini mimi, na leo narudia kwa sauti kubwa kabisa, hata kama Mo akisema anaiacha Simba leo, usiku huu wa leo, ninakuhakikishia wiki hii haiishi. Leo ni Alhamisi, wiki hii haiishi. Anatoka mtajiri mwingine anaweka pesa ya maana na Simba inanyanyuka. Ni kweli Mo ameisaidia Simba kwenye mambo mengi sana. Ameisaidia Simba kwenye mambo mengi sana mno, na ameitoa Simba mbali sana. Lakini tukumbuke Yanga isha kupitisha bakuli mtaani. Yanga isha kupitisha bakuli mtaani chini ya mzee wangu nani huyu? Anaitwa nani kwa mwenyekiti wa kipindi hicho Yanga huyu? Mshindo Msolla. Akaitoa timu na aliwaambia kabisa inabidi tutafute tajiri aweke pesa, mpira unahitaji pesa na nitawatafutia tajiri. Mshindo Msolla kushiriki na kumtafuta GSM.
Ameshiriki.
Ameshiriki. Baada ya kumweka GSM pale, Mshindo Msolla aliendelea kung'ang'ania kwenye kiti. Si alifuata katiba na kanuni na taratibu? Leo Yanga simenyoka kutoka kwenye bakuli mpaka sasa hivi Yanga anatunishana misuli na Simba. Wewe ulisikia wapi? Uliona wapi jambo kubwa kama hili kitokea? Yaani mtu ambaye alikuwa ana tajiri namba 1 Tanzania, tajiri namba 2 sijui Afrika, kubi bora tajiri yupo Afrika. Leo hii unaambia anakuja kushindana na mtu ambaye alikuwa anatembeza bakuli barabarani. Sio kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku shida ya Simba sio hapa chini. Shida ya Simba ni huku juu. Kwa hiyo kama Yanga walikuwa na uthubutu, wakakubaliana, wakaweka umoja. Unajua kuna kitu ambacho Simba wanakataa kujifunza kwa Yanga, lakini leo niweke wazi niwaambie hivi. Yanga walipitia masaibu makubwa sana, lakini hawakuwahi kupigana vyuma. Hawakuwahi kugombana, hawakuwahi kuvunja nguzo wanazo, yani hawakuwahi kugombania nguzo. Yanga hii ambayo unaiona wewe kwa wanatembeza bakuli, walikuwa wanaendelea kusupport timu yao, wanakwenda uwanjani, wanafungwa. Lakini watu wanaandika na kiongozi wao Mshindo Msolla aliambia kabisa, tunakwenda kupambana na watu ambao wana fedha. Kwa hiyo kufungwa ni kawaida. Yaani matokeo mnayotaka nyinyi hamtayapata mpaka tubadilishe mfumo, maisha yabadilike. Kwa hiyo Simba wana ifike sehemu waamue kufanya maamuzi magumu ya kubadilisha mfumo, maisha yabadilike, viongozi wajue mipaka yao, mwekezaji ajue mipaka yake na benefit anazozipata. Leo hii Simba anaingia mkataba mkubwa na Mbet, pesa nyingi kabisa, billions of money. Jayrutty anakuja anaweka pesa, mwekezaji mwingine anaweka pesa. Simba sio kosa rasilimali ambayo watu wanazungumza nazo leo. Simba sio kuangania wakina wachezaji kama baadhi ya wachezaji waliokuwa nao. Ni kwa sababu tu kuna sehemu, kuna kikundi cha watu kinapata benefits ambazo zinaua hii hadhi ya hii klabu. Hii hadhi ya klabu ni kubwa. Sheikh wangu, Simba ni klabu kubwa, sio Tanzania tu, barani Afrika. Iko ndani ya top 5 katika ubora duniani, I mean Afrika, katika vilabu, sio? Lakini angalia pesa ambayo Yanga anapanda nayo sasa hivi. Yanga yuko nafasi ya ngapi? Ya 8, sio? Simba yuko nafasi ya ngapi? Ameporomoka, sio? Ameshuka mpaka nafasi ya 5, sio? Huyu 8 kutoa 5 baki ngapi? 3. Haya, hapa tunapoenda sasa hivi Yanga kwa mfano tu assume tu akafanikiwa akaingia finali tena. Hajafika nafasi ya 5. Hajikusanya pointi za kutosha hapo. Kwa mwisho wa siku viongozi wa Simba waamue kufanya maamuzi magumu, kitu ambacho wao hawawezi kukifanya kwa sababu ule mpasuko mule ndani unatengenezwa kwa ajili ya maslahi ya watu wachache, na ndio maana zinapigishwa shoti. Ataonekana mbaya kocha atafukuzwa, ataonekana mbaya huyu atafukuzwa, ila wale mapapa ambao wana benefit hawawezi kuonekana. Simba ya 2000 masaibu yaliyokuwa yametokea,